Stephen Kalonzo Musyoka. ODM. Hakuna makosa. Every leader ambao amekuwa recognized na chama ya ODM wanajua kwamba lazima watengeneze urafiki wa rais ambaye anakuja, ambaye ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. ODM imemwalika kama special guest. Hata kotini wakati kuna kesi, kuna mtu anaitwa friend of court, is not associated with the case, lakini uko pale, advise the magistrate, advise the advocates na make right what about the case. Angalia ni wapi ambao kunaenda vibaya, I make the magistrate and the advocates in the right direction, katika the right trajectory, the speaker. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo kuitwa pale ni kwamba ODM wameangalia the most dignified person aitwe katika sherehe yao ambayo iko pale, wakaona they are going to invite the president who is coming, kwamba ni vizuri sana wakati wakiwa pale kuna maarifa anaweza fanya pale, anaweza hata wakati Kalonzo atakuwa na launch nini yetu, mtamuona Raila Odinga pale. Raila atakuwa ameingia katika Wiper. Tuachane hizi siasa vidogo vidogo vya utoto utoto, tukomae katika siasa kwamba the most dignified person is the president incoming. Tunaweza kumuita president designate Stephen Kalonzo Musyoka. Anaweza kualikwa na mtu yote. Hata we are calling the president, amuite pia. We are calling any dignitaries. Kama anaitwa nchi ya Amerika, anaitwa kila mahali. Sudan kulikuwa na shida, alikuwa Cote d'Ivoire kule. Kwa nini Raila wakati ana kitu yake hata kwa Goma, kwa nini asimuite? Si makosa. Kwa hivyo Kalonzo, nasema kama umealikwa na ODM wakati wa nini yao, kuja pale, mimi nitakuwa hapo, utanipigia simu, nitakuja pale. All most dignitaries, wale ambao wanaitwa the most dignified people, me included, Kalonzo kwa included. Wewe tuite wakati ODM ina launch vitu vyao, tunakuja pale, we will be there. Asanteni.